Kanisa lolote halipimwi na wingi wa watu wanaohudhuria. Hapana.
Ndio.
Kanisa lolote linalokuwa linapimwa na mtu mmoja mmoja aliyehubiriwa Injili, akaiamini, akaokoka na akakaa kujifunza ili amjue Mungu zaidi.
Yes.
Kwa hiyo kuna watu ambao wana makutano lakini hawana kanisa, na kuna watu wenye kanisa. Kwa tafsiri ni kwamba mtu mwenye mamia ya watu, mtu mwenye maelfu ya watu anaowakusanya na kuwafundisha labda kwa wiki mara moja, kwa mwezi mara moja, lakini sio watu wa kanisani kwake. Maana yake hao watu wana uwezo wa kuondoka na asifuatilie. Hilo sio kanisa, hayo ni makutano. Yesu alikuwa na kanisa duniani? Kanisa la Yesu unajua ni nani? Ni mimi na wewe. Basi.
Yes.
Yesu hajawahi kuwa na kanisa. Kama Yesu alikuwa na kanisa, niambie linaitwaje? Hata ukienda leo Israeli, Uyahudini, ulikuti Yesu alikuwa na makutano, alafu alikuwa na wanafunzi. Kwa hiyo kama tukiamua kulipima kanisa la Yesu, tutapima kwenye kitu kinachoitwa wanafunzi.
Yes.
Wanafunzi ndio watu ambao tunaweza kusema ni kanisa la Yesu. Unajua kwa nini? Akiamka yuko nao, akilala wako, akienda kwenye kazi wako, akipumzika wako. Makutano na kuepogi.
Hapana.
Kwa hiyo makutano ni wale ambao walikuwa wanamfuata wakati wa misosi. Sema msosi.
Source.
Siku moja akawageukia, najua ninyi watu, najua mmekuja kwangu sio kwa sababu mnapenda neno, ila ni kwa sababu ya msosi niliyowapa. Wakawaambia leo siwapi msosi. Leo siwapi msosi. Wakafanyaje? Wakaondoka. Yesu akageukia kanisa lake, akageukia wanafunzi wake ambao ndio kanisa, akawaambiaje? Je, na ninyi mwataka kwenda? Petro akajibu akasemaje? Bwana, tutoke twende kwa nani wakati kwako kuna maneno ya uzima? Kwa hiyo kumbe makutano sio kanisa. Wale wana jina lao kutoka kwenye Biblia wanaitwa makutano. Lakini kanisa ni yule mtu ambaye umemhubiria dhambi, uongo ni dhambi, akasema sawa mchungaji, nimekubali, naomba uniombee sala ya toba. Ukamwombea na akaacha, alafu ukamwambia uje nikufundishe, alafu Jumatano yupo unamfundisha, anaketi, anatoa sadaka zake, anaondoka. Jumamosi tena kwenye maombi njoo, anakuja tena, anatoa sadaka zake, anaondoka. Jumapili huyu hapa unamfundisha. Baada ya muda fulani ukimpima unagundua alikuja akiwa mwongo, ila sasa ni msema kweli. Alikuja akiwa mlevi, ila sasa ni mlevi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanisa lolote kukua kwake halipimwi na watu wanaohudhuria. Kanisa halipimwi hivyo. Kanisa linalokuwa linapimwa na mtu mmoja mmoja ambaye anaenda kutubu, na akishakubali kutubu anakaa kujifunza. Miaka nenda miaka rudi, hata asikie kuna nabii fulani amekuja, yeye ataenda, lakini atarudi wapi? Kanisani kwake. Hata kama aone miujiza gani ya kutisha, atarudi kanisani kwake. Huyo ndiye tunamuita nani? Kanisa. Sasa jipime, wewe ni kanisa au wewe ni makutano? Kama toka ulivyoingia hapa, pamoja na changamoto zote zile, lakini bado upo, jipige kifua, sema mimi ni kanisa.